Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo sura ya 9. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na inaonekana wazi hii sauti ilikuwa ni ya wazi, haikuwa sauti ambayo Sauli aliisikia peke yake. Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Kristo, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Anasema na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya wakisikia sauti. Unajua wewe somaga tu hivi vitu. Hivi wewe ghafla tu hapa sauti ya Mungu ipenye hapa ianze kuzungumza. Baba, mtatafuta chini ya viti kuko wapi? Yaani hata yule mama aliye mkubwa au baba aliye mkubwa kiasi gani atajua tu jinsi ya kuingia chini ya kiti. Sauti ya Mungu. Yaani utamwona Big Bishop hapa atakapopenya chini ya kiti, hutaamini na huo mwili ameingiaje huko chini. Sauti ya Mungu inautishwa aise. Yaani watu walikaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona kama vile ukijikuna vile kama Mungu ndo anakumalizia hapo hapo. Usicheze. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi azungumze wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, sio utani. Wakasikia sauti wasione mtu. Kwa hiyo sauti yake Mungu aliye hai inaweza ikasikika wazi wazi. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza. Na siwezi kujua, labda hapa kuna watu ambao Mungu atasema nao wazi wazi. Siwezi kujua. Siwezi kujua kuna siku mnaweza mkaa kwenye ibada hapa mkaisikia sauti ya Mungu wazi wazi ikizungumza nanyi hapa Kilongoni. Kitu kimoja tunachojua, hili kanisa unavyoliona katika udogo wake huu, unavyoliona tu katika hali yake hii kama vile ya kichovuchovu, hili kanisa limewekwa hapa na Mungu ili kufanya vitu vikubwa sana kwenye eneo hili la Mkuranga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sio nabii, lakini ninaona kutoka kwenye kanisa hili mienge ikitoka na kwenda kuwasha moto misitu ya adui katika wilaya hii ya Mkuranga. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kazi kubwa sana ambayo Mungu ataifanya kupitia huduma hii kwenye maeneo haya mliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Nyie jiandaeni tu, jiandaeni. Mtakuwa mji wa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa kama mnara ambao unatumika kwa ajili ya kuongoza meli. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuja katikati yenu na kutua mizigo. Yesu ataitua mizigo yao. Watu watakuja katikati yenu na kuponywa magonjwa na kufunguliwa. Kuna saa itafika ambayo Mungu atampeleka hatua nyingine kabisa ya kufundisha mtumishi wake Moses. Atafundisha kwa namna ambayo mtajua kwamba huyu sio mchungaji ambaye tumemzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu litatoka kutoka kwenye madhabahu hii na watu watajia hilo neno ili kufarijiwa, ili kujengwa na ili kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataitangaza hii huduma, hamtatumia nguvu kubwa sana kuitangaza. Itaanza kusikika ndani ya hii wilaya na watu watatoka mbali sana kuja kumwabudu Mungu katikati yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninauona mkono wa Mungu juu ya hii huduma. Mkono wa Mungu juu ya hii huduma, ikifungua waliofungwa, ikikata minyororo na kugeuza stori za miaka mingi ambazo watu wamekuwa nazo. Mateso ya miaka itakuwa inageuzwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia, wakati Yesu alipokuwa anazungumza na makanisa saba ya Asia, alizungumza na kanisa la Philadelphia, akaliambia, kwa kuwa ulikuwa na nguvu kidogo, tazama nimeweka mlango ulio wazi mbele yako ambaye hakuna awezaye kuufunga. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba nitawafanya hao walio wa sinagogi la shetani waje wapige magoti na kusema nimekupenda. Wale wa dini hii wengi watakuja kuokoka kwenye madhabahu hii. Si kwa sababu mmewahubiria, hapana. Kuna kitu Mungu atakuwa anafanya katikati yenu na watakuwa wanakuja wenyewe kutoa maisha yao kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vikubwa sana Mungu atakuja kufanya kwenye kanisa hili la Kilongoni. Niliwaambia kwenye semina iliyopita, ninapoangalia shule ambayo naruhusiwa na Mungu kuja kufundisha hapa, hiki kitu sio kitu kidogo ambacho Mungu anakiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaandaa kitu kikubwa mno mno mno. Hawa watu ambao wanatusikiliza kupitia mitandao ya jamii, laiti wangejua hizi shule zinatolewa wapi.
Wasingeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10, alafu wa 13 hadi wa 15. Ufunuo sura ya kwanza. Kama ulikuwa hujui sauti ya Mungu ilivyo, ndio umetoka kuisikia sauti ya Mungu muda mfupi uliopita. 9, 10, 13 na 15. Kuna wakati anaongea kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio ameongea. Siku moja, unafahamu ile petrol station pale relini pale tunapoingia kwenda Tabata. Ukiingia kwenda Tabata iko mkono wa kulia. Nimeenda pale, nimeenda kujaza mafuta kwenye gari. Wakati najaza mafuta, yule aliyekuwa ananihudumia, yule dada alikuwa ananihudumia, alikuwa ni dada mjamzito. Alafu wakati anajazia mafuta amemaliza, amekuja kuchukua hela, nikampa hela. Alafu nikamwambia mama, Mungu ananiambia kwamba hutajifungua kwa operation, utajifungua kwa njia ya kawaida. Yule mama akaanza kuangua kilio pale pale kwenye petrol station. Akasema, ulijuaje? Kwanza we ni nani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Akasema, mchungaji, ulijuaje kwamba nimeandikiwa kwenda kufanyiwa operation? Nikamwambia hutafanyiwa operation, utajifungua mtoto kwa njia ya kawaida. Akaniuliza jina langu, nikamwambia Carlos. Mimi nikaondoka nikasahau. Miezi kadhaa baadaye nikarudi, akanitambua, akanikimbilia. Akasema, wajina wa mtoto wangu. Nikasema, wajina wa mtoto wako? Hebu niambie vizuri. Akasema, ulipita hapa ukatabiri kwamba nitajifungua. Yule mtoto amezaliwa na nimemwita jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifungua yule mtoto kwa njia ya kawaida na anaitwa. Kwa hiyo kuna Carlos yuko mahali, na nikamwambia mama, na huyo mtoto atakapofika umri ambao Mungu ameuchagua ataokoka na Mungu atamtumia kwa ajili ya utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama amehama kwenye ile petrol station siku hizi, hata sijui yuko wapi. Lakini namshukuru Mungu kwa huo muda mfupi, sentensi hizo chache nili impact maisha yake na maisha ya yule ambaye amezaliwa toka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu. Hebu sema sauti ya Mungu. Sema tena sauti ya Mungu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10, wa 13 hadi wa 15. Ufunuo 1, 9, 10, 13 hadi 15. Ili neno ambalo limedondoshwa kwenye hii madhabahu leo, Mungu hataliacha lidondoke chini. Hili neno litatimia kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama lilivyo litatimia. Amen. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Kwa hiyo kama tulivyosema, sasa sauti ya Yesu iko kama sauti ya Yesu aliyefufuka, iko kama sauti ya baragumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanasema niliona maono nikamwona Yesu, na Yesu anafanana na ile picha ambayo huwa tunaiona imechorwa. Yesu wa sasa hivi aliyefufuka hafanani vile kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliyefufuka miguu yake kama shaba, imeelezewa hapo kwenye kitabu cha Ufunuo. Macho yake ni kama moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nywele zake ni nyeupe kuliko weupe. Alafu kiunoni ana kama dhahabu amejifunga. Ndio anaelezewa hapa huyo Yesu aliyemuona. Sasa Yesu aliyemuona Yohana alafu ameelezewa hapa na Yesu ambaye hao watu wengine wanamuona, ambaye amefanana na mwanadamu kabisa, tena anafanana na mzungu. Sijui kama ndio Yesu huyo ambayo alimuona Yohana. Anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Mfano wa mwanadamu, si mwanadamu, mfano wa mwanadamu. Amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Yani hapa kifuani hapa pote hapa. Nafikiri alikuwa amevaa kama wanavaa watu wanaovaa tuxedo. Kwa akavaa ile ya dhahabu kifuani, matitini. Anasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu safi. Kwa hiyo ina maana hapa kuanzia hapo kwenda juu Yesu anang'aa weupe kama weupe safi. Na ndio maana lazima macho yake yawe kama moto, la sivyo huwezi kuyaona. Kuna ule weupe wa kung'aa huwezi kuona macho ya Yesu vivi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama theluji na macho yake kama mwali wa moto. Sasa mwali wa moto haimaanishi kwamba yalikuwa ni mekundu, ina maana kwamba kulikuwa na kama mwali wa moto unatoka ndani ya ule weupe, ndio macho. Na ndio maana macho ya Yesu yanachunguza viuno, kumpa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Yaani ndo lugha ambayo anatumia. Sio kwamba eti shaba unavyoiona ndo miguu ya Yesu ilivyo. Ni kwamba tu yani jamaa ameishiwa na lugha ya kuelezea. Kwa hiyo anasema ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Hata Yohana aliposema niliona mbinguni kama kioo mbele, yani kumeng'aa. Unafahamu kwamba kuna ile marumaru unaipolish inang'aa kama kioo. Sasa mbinguni ni majanga zaidi. Yaani mbele ya kiti cha enzi kumeng'aa kama kioo, kwa sababu ya ubora wa madini yaliyotumika kupiga marumaru mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao watu walikuwa huyu Yohana alikuwa anajitahidi kwa lugha ambayo alikuwa nayo wakati huo kuelezea alichokuwa anakiona. Ingekuwa ni mtu anaonyeshwa leo hicho kitu, angekielezea kwa lugha ya leo. Kwa mfano, kuna sema anasema kwamba ndipo nikaona malaika akihubiri injili ya milele. Alichokiona sio malaika. Alichokiona ukisoma leo na ukajua teknolojia inavyoenda, alichokiona alikuwa anaona satellite zile zilizoko kule juu. Unajua zinafanana na malaika, zinafanana na viumbe vyenye mabawa. Sababu kwa yale mabawa ndo zinakamata mwanga wa jua ambao ndo unatumika kwa ajili ya kufua umeme unaotumika ndani ya zile satellite. Kwa hiyo yeye aliona satellite. Kwa hiyo alikuwa anaona injili ikihubiriwa kwa njia ya satellite. Lakini sasa wewe ambao hujawahi kuona satellite, ukionyeshwa satellite utasema niliona malaika. Kumbe umeona satellite. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba nikaona farasi wanatema moto. Sio farasi, alikuwa anaona vifaru. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anaona kitu kimepandwa na watu afu kinatema moto. Hiki ni nini? Vifaru. Aliposema nikaona nzige wanaruka. Sio nzige, zile ni helikopta alikuwa anaziona. Lakini sasa kwa sababu hajawahi kuona helikopta, kitu kilicho karibu kabisa na helikopta anazoziona ni nini? Nzige. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wake na Daniel anasema nikaona mnyama mkubwa fumua anafumuka toka baharini. Sio mnyama, alikuwa anaona submarine, nyambizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ule ni vitu ambavyo hawajawahi kuona. Kwa hiyo lazima aeleze kwa lugha iliyo rahisi, yani lugha ambayo, yani mipaka ya lugha alionayo ndo aelezee alichokuwa anakiona kwa habari ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Anasema na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Kwa hiyo Yesu akisema life ni kama sauti ya maporomoko ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 na mstari wa 12. Mungu anazungumza na washirika wa kanisa hili. Kuweni makini na mawazo ambayo Mungu anadondosha ndani yenu. Mungu ataanza kudondosha mawazo ya kibiashara, ya kijasiriamali, ya shughuli mbalimbali ambazo mtakapoanza kuzichukulia hatua zitabadilisha hali yenu ya kiuchumi. Hali yenu ya kiuchumi. Yako mawazo kwa Roho Mtakatifu ataanza kutumbukiza ndani yenu. Ghafla kuna wazo linakuja la kijasiriamali, ya shughuli fulani ya kuifanya, ya kibiashara, ya kifugaji, ya kilimo, ya mambo mbalimbali. Ataanza kudondosha mawazo ndani yenu. Mtakapoanza kuchukulia hatua hayo mawazo yataanza kubadilisha hali yenu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi kubwa ambayo Mungu anayo mbele yenu ambayo atahitaji utoaji wenu. Tabia ya Mungu ni kukubariki ndipo utoe, na sio unatoa ndipo ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya Mungu ni anakubariki ili utoe, sio unatoa ili ubarikiwe. Hamna mahali kwenye Biblia unaweza kanionyesha mahali ambapo mtu alitoa ndipo akabarikiwa. Alibarikiwa kwanza ndipo akatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anapotoa kile alichobarikiwa nacho, anajenga uaminifu wa kupanda kwenye kiwango kingine Baraka. Aliye mwaminifu kwa vilivyo vichache atakuwa mwaminifu kwa vilivyo vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utoaji ni kipimo cha uaminifu. Wewe ni mwaminifu kiasi gani kwenye kiwango cha baraka ambacho Mungu amekuamini nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia ndugu yangu, fedha na dhahabu vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Na huyo Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake ni baba yako. Mungu hana tabia ya kugawa fedha na dhahabu. Ana tabia ya kugawa mawazo ambayo ukiyafanyia kazi yatasababisha fedha na dhahabu zije mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu anampa mahangaiko mwovu aweze kukusanya mali na kumgawia yeye atakayehurumia maskini. Anakugawiaje? Sio anazunguka na kugawia, anakugawia kwa sababu kuna vyanzo umeviweka vya kutega hiyo hela ije. Na hivyo vyanzo ni miradi, hivyo vyanzo ni biashara, hivyo vyanzo ni ujasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu anaanza kuachilia fedha. Anapoanza kuachilia fedha maishani mwako, kumbuka maskini. Nisaidie kumwambia jirani yako, kumbuka maskini. Pamoja na kwamba unaleta sadaka kanisani, pamoja na kwamba unambariki mtumishi wa Mungu, lakini kumbuka maskini. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba anampa mahangaiko mwovu akusanye mali ili aweze kumgawia yeye atakayehurumia maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakapojifunza kuhurumia maskini, watu ambao hawana uwezo kama wewe, utakuwa unachochea mawazo ya kimungu ndani yako ambayo itasababisha utajiri wa waovu uje mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 na wa 12, akamwambia Eliya, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima. Huu ulikuwa sio upepo wa mchezo. Upepo unaopasua milima. Mimi najua upepo ambao unapasua maturubali, upepo unapasua mabati, milima. Ai, huu upepo ulikuwa si mchezo. Anasema upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Anasema na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo tulivu alikuwa anaisikia waziwazi. Sauti ndogo tulivu alikuwa anaisikia waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Kaka ulioingia sasa hivi, hebu andika hili andiko, ni kwa ajili yako. Isaya 52 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Isaya 52, ili ni andiko la kwako. 13 mpaka 15. Anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Sasa nisikilize vizuri kaka. Katika hilo unalopitia, Mungu anachotaka tu, tenda kwa busara. Unalopitia kazini, tenda kwa busara. Busara. Na busara ina tabia ya kunyamaza kimya na kutulia. Amen. Alafu anasema atatukuzwa. Baada ya hichi kipindi unachokipitia kigumu cha changamoto kazini, utatukuzwa. Sasa kama unatukuzwa hapo hapo sijui. Kama Mungu atakuhamisha akakutukuzia mahali pengine sijui. Ila najua kwa uhakika sawa na hili neno kwamba Mungu anaenda kukutukuza. Anaenda kutukuzwa ni kuheshimishwa, kutukuzwa ni kupewa jina kubwa, kutukuzwa ni kuinuliwa. Anasema atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Unaenda juu sana. Kwa hiyo lazima kwa makusudi ujinyenyekeze. Yaani Mungu anakupeleka juu sana. Kwa hiyo kwa watu wanaoenda juu sana lazima kwa makusudi wajinyenyekeze. Anasema kama vile walivyo kustajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ina maana hii vita unayopitia sio kwamba itapungua, itaenda kuongezeka. Yaani ninavyokuambia itaenda kuongezeka. Yaani inaongezeka kwa sababu ni moto ambao Mungu atautumia kusafisha kitu katika maisha yako. Ni moto ambao Mungu atautumia kusafisha kitu na kurekebisha vitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna namna itaonekana kama unaharibika. Unaharibika kitaaluma, lakini usipanic.
Amekwambia haya maneno kabla, ili uwe na amani unapopita kwenye hicho unachopitia. Wewe tenda kwa busara. Anasema ndivyo atakavyowashitusha. Yaani kwa kiwango kile kile ambacho utadharauliwa na kuteremshwa, anasema kuinuliwa kwako kutashtusha watu wengi. Umenielewa eh? Anasema atashtusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Anapozungumzia wafalme anazungumzia mabosi, anazungumzia watu wenye mamlaka, watu wenye nafasi ya kufanya maamuzi yatakayoathiri maisha yako. Wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona na mambo wasioyasikia watayafahamu. Kwa mimi ushauri wangu, busara, jinyenyekeze. Vita ikiongezeka usipanic, tulia tu. Tulia. Itaongezeka, moto utakuwa mkali lakini hautakudhuru. Amen. Mungu atautumia tu kukurefine kwa ajili ya kusudi lile alilokukusudia. Na katika uhai wa mama yako atakula matunda ya kuinuliwa kwako. Mama, utakula matunda ya kuinuliwa kwa mwanao. Lakini wakati anapopita kwenye moto anaopita, mtieni moyo. Yaani usihangaike kuomba usipite kwenye moto, kwa sababu utapita tu. Yaani huo moto huwezi kuukwepa. Tayari unapita, lakini leo umesikia utaenda kuongezeka. Utaniambia tu utaongezeka sana. Lakini pia umeongezewa neema ya kustahimili katika huo moto. Utakapotoka upande wa pili, utatoka msafi kuliko dhahabu, na kuinuliwa kwako ndiko kutakapoachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo naomba niishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutakapokuja kesho tutakuja kwenye point ya pili. Yaani leo angalau tumalize 12 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame nimshukuru Mungu. Huwa siwasimamishi wakati wa kumshukuru Mungu, lakini leo naomba tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ninaomba wewe kwa maneno yako mwenyewe. Unajua leo tumesikia mafundisho, lakini vile vile Mungu amesema nasi neno mahususi la kinabii. Amezungumza na kanisa na pia amezungumza na mwenzetu mmoja. Amen. Sasa wewe hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru tu Mungu kwa ulichosikia, na mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno, na kama alivyosema Mariamu, na iwe kwangu kama neno lako. Na kama malaika alivyozungumza kwa habari ya kile alichosema, alichozungumza na Zakaria, akasema heri yake yeye aliyesadiki, maana yatatimizwa yote aliyoambiwa na Bwana. Hebu mwambie tu Mungu, nimesadiki na naliachilia hili neno katika maisha yangu. Na wewe ambao unasikiliza haya maneno kwa njia ya mtandao wa jamii, hili neno linakuhusu na wewe vile vile. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho umekisikia leo. Nenda mbele za Bwana. Jiachie tu katika shukurani. Uwepo wa Mungu uko katikati yetu, unatembea katikati yetu. Wewe jiachie tu mbele zake. Mshukuru yeye.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.